Shida ni nini?
Sasa.
Sasa wasikia anko? Ah, umekosea, ana sauti hiyo bwana. Wewe anataka kunitisha bwana.
Alitupokea. Oya, alitupokea.
Alipoka labda alisema hivi, muulizeni mwenyewe bwana, mimi sina nisema mwenyewe bwana. Ila kwa hiyo sauti yeye ndo ananitisha.
Kama ilegea kidogo. Ah, okay.
Yaani kuna namna nikikwangana, alisema hivyo nitapigwa. Ananitisha bwana.
Kwa alilegeza sauti mwanetu.
Muulizeni mwenyewe shuba miti nini? Unajua zile ndo alisema hivyo.
Ehe, ndugu yangu, tupe kuhusiana na issue nzima ya ukweli jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Yeah.
Je, ni nani bwana? Chanzo ni nini chanzo cha huu ugomvi? Wewe?
Yes, chanzo cha hapa anko. Unajua watu wembamba bwana ambao hawana afya waga wanajikubali. Hiyo ipo tu.
Ndio.
Yaani wanajikubali sana. Sasa mimi muda huo nilikuwa nimeenda gym.
Ndio.
Najua sometime tunaingiaga gym nini tunapasha pasha. Nikawa nimepost picha yangu niko kifua wazi ni. Sasa najua mtu akiwa mwembamba sana anakuwa da anakukubali la. Yaani anakuwa kuaminia ni da nikipata body kama hili kuna namna kama anaweza nikawa mtu kwamba picha zinapigika kifua wazi.
Ndio.
Ushaelewa? Sasa yeye nilivyopost ile posti, comment zilikuwa nyingi sana. Yeye akaposti akasema unatuonyesha maziwa.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Sasa nikasema sasa huyu mwanya huyu si mkubwa kabisa, anajua mambo ya sanaa, kwa nini anikomentie hivi?
Ndio.
Ushaelewa? Anajua kabisa naweza nikampata, mimi sio shabiki yake. Kwa nini anikomentie hivi? Si angekuja hata DM anikomentie. Lakini ina maana comment yake ikawa ina like nyingi sana za watu vimbaumbau wembamba wakamsupport sana.
Kabisa.
Na alikuja jamaa wangu huyu.
Ushaelewa?
Ah, wewe, ehe.
Hicho ndio chanzo. Nikamkomentia pale, sijui nilimjibu mwanangu, ila nilikuwa nimemind sana. Kwa nini anikomentie vile vile wanakomenti mashabiki? Yeye sio shabiki, kwa nini akomenti vile?
Si ndio?
Nikakaa kidogo. Kwanza nikamfuata DM. Nikamwambia mzee, ulikuwa umelewa au ulikuwa serious hiyo comment yako ishushe? Kwa sababu ndio inasapotiwa sana kuliko picha niliyoposti.
Ndio.
Akasema wewe shuba meeting nisishushe hiyo comment. Nikasema basi haina noma. Na hisi sio alinitukana sijui, nikamwacha.
Ndio.
Amekaa kidogo akaposti kwake picha na maziwa hivi, ile aliedit ile.
Yeah.
Alitumia AI.
Ndio.
Nikasema mbona yupo serious huyu kijana anataka kufia kwangu? Napata oda ya kuua jamani, na majukumu, hiyo oda ya nini kwa jina la Yesu?
Ya lazima kabisa.
Nikasema huyu anataka kunipa kesi au comedian amepanga kunipoteza. Kwa sababu kuna namna mtu anatafuta tu kwa kufia anakuja kukaa kwako, sio kweli bro.
Kabisa.
Nikamfikiria kijana wangu, nikajaribu kupita kwenye picha zake, huyu kama nampiga ili asife, nimpige sehemu gani? Kwa sababu unajua sometimes mwanangu ukitumia hasira, yule pale hata nikimpiga kofi akikwepa yule anakufa. Kwa hiyo kuna namna upepo yani sasa natafuta kwa kupiga bro, hadi na zoom hivi picha na izoom, yani wapi pamekaza kwenye huu mwili naona mifupa tu.
Upepo unaenda
Wapi nipige?
Upaoni.
Nikisema nimpige ya kichwa shingo isije kazunguka, kijana akaondoka. Umeona? Kwa hiyo nikamtafakari sana.
Ndio.
Akaja kuniimba sijui. Yaani naona tu mtu ananichokoa, mtu anatafuta tu kwa kufia bro. Sasa nikasema sasa hapa ngoja niweke brand kushoto. Unajua kuna namna ukiweka brand mfukoni zinapigwa, yani nakuwa undertaker.
Unakuwa mwingine. Ndio.
Nikasema huyu anijui huyu, mbona ananikumbusha Iringa huyu? Mimi watu kama hawa nilikuwa nawafuata kwao chapu, napiga huko nakula. Nikaisikiliza ile nyimbo yao wameniimba sijui Baba Angela unakuaje na manyonyo, unakuaje na maziwa.
Yeah.
Nikasema wako serious. Ndo tukaanza Instagram, tukaanza kama kupeana shit.
Yeah.
Mara anawaambia watu nataka mtu ajirekodi mdada aseme Baba Angela sijui mbaya sijui ajui kuchekesha sijui nini.
Alafu anampa 10,000.
Anampa 10,000 ya. Nikaona huyu yupo kazini wewe. Na mimi nikaanza kupiga comeback zangu. Comeback zangu zote alikuwa anashinda. Hata ukiangalia viwazi wake wachache, mimi ndo nilikuwa naondoka kaka. Kila ni sasa mbona namchokoza mtu afu naenda mjini? Huyu ana kitu. Yaani kwa namna unamjibu mtu afu unaona faida yake.
Ukaona ngoja niwekeze sasa.
Na ngoja niwe serious. Sasa afu watu muda huo wananikubali, wananiaminia. Wanaona kabisa hii afya inapiga mtu. Kila nikisema ndugu zangu mpaka nikakasirika, nikasema wananchi naombeni basi mumbetie mwanya kwa sababu mnanibetia sana, kuna kupigwa.
Ndio. Kabisa.
Sasa nikapigwa nikadhalilisha. Tengenezeni upinzani, mpo kwangu sana, pungueni kwangu.
Ndio.
Hapana, yule mdunde yule, yule mwezi yule, mnanipa kichwa yule, naenda kumpiga kofi tu nachukua asilimia. Sasa
Ndio.
Kwenye zile bifu bifu nini akawa yani kuna namna anazidi mwanangu. Unajua kuna muda hadi mashabiki wakaanza kuchukia.
Kwamba anavuka mipaka.
Kwamba da mnafanya utoto sio na nini.
Eh.
Mashabiki wanasema wanachotaka. Sasa ile vita ilivyoendaenda nikapiga comeback zangu, akawa anasema hawa Baba Anjella unatisha, utamuumiza huyu. Kuna kampuni ikaingilia.
Mm.
Nyie wakasema nyie mtatusumbua, tunaomba mpigane.
Ndio.
Mimi nikasema asante Mungu, sababu hapa ningemfuata kwao tungepelekana polisi. Nikasema sasa huyu hapo ulingoni sasa ndo naenda kuchukua asilimia hapo. Mimi nikaanza kupiga tizi serious. Sasa kia nikiangalia kijana anapiga tizi kwenye TV, ati watu wanapigana, yeye ndo anaangalia wanapopigana.
Anaangalia.
Nikasema huyu yupo serious, anataka kunipa kesi, mbona bado hakai kwenye misimamo, yani kwenye mifumo. Kwamba mimi nijua kabisa hapa napasha na mtu mzima, naenda kupigana na mtu. Naona kabisa anipi moyo kabisa. Huyu mpinzani vipi au anataka kuja na panga kwenye ulingo? Umeelewa? Ile kampuni ikaeka hela, tukala mkataba pale nini mwanangu, tukasaini kila kitu.
Mm.
Wakasema tarehe 26.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ikabidi tukae ndani ya promo.
Mm.
Kwamba bwana, cha kufanya nyinyi huo ugomvi wenu fanyeni promo ya pambano lenu. Sawa sawa. Yeye akasema ngoja nimekaa zangu hivi Feimomo nilikuwa na tulisha trend sana na date naye.
Yeah.
Sawa.
Ni kwamba sio kweli.
Tukazinguana. Ah no, nilikuwa na date naye. Tukazinguana. Sawa. Tulipozinguana, yeye akaona comeback aipige kali ionekane kadeti na demu wangu.
Ndio.
Ndo akamchukua Feimomo. Muda wote ana Baba Anjella alikuwa anakupa hivi vitu ninavyokupa mimi, na kenyeti hapana sio nini. Umeona? Kwa hiyo kuna namna mashabiki wakawa wanapenda zile comeback zake wakiwa na Feimomo. Issue sio Feimomo, issue ilianza kutoka kwenye picha nini kila kitu. Lakini sasa mashabiki wao wanaangalia kile kitu ambacho kiendelevu ndo anahisi ni sababu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo yeye akawa muda wote Baba Anjella sio kafanya hivi, hamna je kunifanyia hivi. Haya mtukane mwambie mpuuzi tu. Baba Anjella mpuuzi na kenye anaongea. Kwa hiyo mashabiki wakahisi labda kwa ajili ya Feimomo. Sheria, lakini yule hayupo, yule amedandia tu muda huo, sisi tupo kwenye ugomvi wetu na kila kitu.
Mm.
Yeah.
Anadandia gari kwa mbele.
Yeah, nimekaa kama siku ngapi mimi niliamua kabisa kupoa kwamba bali ngoja tuachane tu na maswala na kila kitu. Nimekaa kama siku ngapi nikaona amekuja DM tena kanitukana. Mara amemposti Mama Anjella yule kwamba huyu lazima nimpate sijui na nini, alivyoachana na Feimomo, sijui alivyozinguana wenyewe, sijui hata walidate, sijui walikuwa wanafanya tu content ushaelewa. Sasa alivyonitukana nikaona huyu kwao wapi huyu? Nikaambiwa anashindaga apartment wapi hapo wapi Tabata hapo.
Ndio.
Mm.
Ana apartment yake anashindaga sana. Nikasema huyu baadaye namuendea huyu nikamfurahishe. Hapo hapo tupo ndani ya mkataba wa pambano.
Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini sasa nikasema huyu nikamkata hata vibao vitatu ili hiyo siku aniogope, kuna namna namtengeneza kwamba huyu ashaye kunipiga huyu.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Fika pale sikumkuta. Sasa kila nikisoma yale matusi aliyoandika kwenye DM yangu nikaona huyu yani huyu niachieni.
Mm.
Huyu siku ya pambano nataka aje akiwa afya haipo sawa kabisa. Sikumkuta, ndo nikapasua pasua gari pale.
Mm.
Na hapo nilikuwa natakiwa kwenda Kenya. Ushaelewa?
Ndio.
Kupasua gari pale nikaingia zangu Kenya. Kuingia Kenya, sasa mashabiki unajua ushafanya tukio afu unaona unasafiri unakimbia unakimbia. Sasa namkimbia wapi wakati kijana yeye? Nikasema namrudia huyu. Ushaelewa? Kwa hiyo nilipofanya vile wale watu walioandaa pambano wakatustopisha, wakasema ngojeni kwanza. Hamkutakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo cha kufanya sasa tulieni, poeni. Mr. Mwanya wewe usijibu kitu chochote. Ushaelewa? Kwa hiyo akaongea ongea tu pale mtandaoni. Na ndio maana sasa hivi unaona tupo kimya, ni kwa sababu walitutumia tena message, walisema tunangoja kuna mambo hayajakaa sawa ya mikataba nini kusaini hapa, tukimaliza tu tunawaambieni ni lini. Kwa hiyo mimi nangoja tarehe yangu nichukue asilimia zangu chapu.
Hapo hapo kwenye issue nzima ya kungoja tarehe.
Yeah.
Unaikumbuka nyumba ambayo umesema ni apartment ya Mr. Mwanya?
Yeah.
Unaikumbuka venye ambavyo ilivyo? Pia unaikumbuka katika issue nzima ile video yake jinsi ambavyo ilivyokuwa inaonekana?
Naikumbuka. Yeah.
Pale ni kwake au ni kwako?
Ile ni apartment.
Ya kwake.
Sio ya kwake.
Yaani kwamba amepanga.
Apartment inamaanisha ni sehemu ambayo anaichukua tu one time. Yani anapenda sana kuchukua kwa ajili ya kulewa lewa ya.
Kwa party au yes.
Kwa time ile pale.
Aya.